Wanasiasa wa muungano wa Jubilee wasisitiza kuwa wataendelea na harakati za kumwombea naibu rais William Ruto licha ya kutahadharishwa na ICC.
Saa kunaingia mama yake, akazungumza akamwambia muombee.
Familia moja inahangaika baada ya kushindwa kujua hatima ya mmoja wake anayefanya kazi Saudia. Katika makala yetu ya Jumapili ya Wako Wapi, tunaangazia mzee wa Kisamburu ambaye amekuwa mwombezi katika hafla muhimu za serikali.
Taking almost 2 minutes.
Na michezoni, Kenya yang'aa katika mbio za marathon huko Uholanzi.
Naam, karibu kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Hatutatishwa na wala hatutaacha kufanya maombi. Haya ni matamshi ya viongozi wa Jubilee hii leo katika eneo la Suswa, kaunti ya Narok, wakati wa mkutano wa maombi ya kuitaka kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto na Joshua Arap Sang isitishwe.
Injili ya kumwombea naibu rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang iliongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale na mwenzake wa seneti Kithure Kindiki na kufanyika huko Suswa. Hoja yao kuu ni kwamba hawataruhusu kushurutishwa na mahakama ya kitaifa ya ICC kwa vyovyote vile.
Na sisi tunaambia ICC haiwezi kutunyamazisha. They cannot gag us, they cannot silence us.
Umeona maombi imesaidia. Tunataka wale wengine, sisi tunataka maombi na ndugu yetu Ruto na Sang wawachiliwe.
Kilomita nyingi kutoka Suswa huko Eldoret, wakuruba wa kisiasa wa William Ruto walikuwa wakiogelea katika bahari hiyo ya ICC. Mwenyekiti wa kamati ya masuala ya sheria bungeni Samuel Chepkonga akiongoza viongozi wengine kutaka mahakama ya ICC ifutilie mbali kesi hiyo.
The question that we are asking, whose justice is ICC pursuing on behalf? If it is agreed that there is injustice which is being created at ICC, why should we release these people so that we can all come and sit at home and agree? There's nothing like seeking justice at the expense of the other person. Seeking justice by creating victims.
Wakati huo mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo alipasua mbarika na kutia chumvi madai ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kuhusu waliohusika kumtia hatia William Ruto na Joshua Sang.
Tusipige round. Mambo ambayo imeweka Mheshimiwa Ruto Hague yako na intelligence na yako na mambo ya serikali. Na rais wa nchi hakuna jambo ambalo hawezi fikia. Kama ni intelligence report ilitengenezwa na Gichangi, Uhuru anaweza kulifikia. Kama tuko na story nyingine ilitengenezwa na watu ambao walikuwa kwa serikali, anaweza kuifikia. Na wakati alisikia hayo maneno yote na akajua ni nani alikuwa anafinya nani, yeye akatumia hiyo report, amejitoa huko.
Suala la ICC limezua mtafaruku wa kisiasa tangu Moses Kuria kudai na kuwataja waliohusika kwenye kesi hiyo, huku baadhi ya wabunge wa chama cha William Ruto wakimtaja kuwa msaliti. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Na kwingineko ni kwamba familia moja kutoka eneo la Mathioya imejawa na wasiwasi tele baada ya mtoto wao aliyesafiri hadi katika taifa la Saudi Arabia kutafuta ajira kupiga simu na kudai kwamba maisha yake yamo hatarini. Hii ni baada ya mtoto huyo kudai kwamba amekuwa akinyanyaswa na waajiri wake katika taifa hilo, na juhudi za wazazi wake kutaka kuwasiliana naye kamwe hazijafua dafu. Mwanahabari wetu Saida Swale ametuandalia taarifa ifuatayo.
Anajaribu kujikaza kuzuia uchungu alionao. Ni mama anayetaabika baada ya kupokea simu ya kumtia tumbo joto kutoka kwa mtoto wake Mary Muringi aliyesafiri mwaka mmoja uliopita kuchuma nchini Saudi Arabia, mchumo unaodaiwa kuwa wa kibepari baada ya kuripotiwa kupiga simu ya kulalamika kuhusu hali yake nchini humo.
Na siku ile alikwenda, Nilikuwa napigania simu, hata anatuma kitu hapa, lakini kutoka tarehe mwezi ya 7 siku hiyo alisema, kwa maana nipiga simu ile dada yake akachukua akanengea mama yake. Saa kunengea mama yake, wakazungumza, akamwambia muombee.
Kulingana na familia yake, ni hivi majuzi tu ndio hali ilipobadilika. Katika miezi iliyopita, Mary anaripotiwa kusimamia familia yake kwa kutuma pesa zilizotumika kugharimia familia hiyo pamoja na watoto wake watatu aliowaacha mikononi mwa mamake.
Mara mwisho tuliongea na yeye, aliniambia ako na shida nyingi sana. Tuliongea, aliniambia nimuombee sana. Sasa nikapiga simu siku ingine ikazimwa.
Tumepitia shida mingi sana juu ya huyo msichana. Juu wazazi wangu hata kulala hawalalagi, akifikiria huyo msichana.
Jaribio la kumtafuta kupitia rununu zimegonga mwamba. Nambari ya simu waliokuwa nayo haipokewi tena, wala hawajapata ujumbe wowote kutoka kwake kwa zaidi ya miezi 4.
Juu hata kama hatarudi na kitu hakuna shida, akirudi hivyo hakuna shida. Tutashukuru Mungu sana.
Kwa sasa wamekuwa wakiandaa maombi kama alivyotaka Mary ili kuinusuru nafsi yake na balaa yoyote itakayompata. Wanataka msaada wa serikali. Manunguniko haya yanaibuka huku serikali ya Kenya ikiwa inataka kupiga marufuku usafiri wa Wakenya kwenda nchini za ughaibuni kutafuta ajira. Kulingana na waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed, takriban Wakenya 30,000 wanafanya kazi nchini Saudi Arabia, 17,000 tu wakijisajili na ubalozi wa Kenya, kumaanisha kuwa bado kuna Wakenya wanaosafiri bila baraka wala uelewa wa serikali. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Na mara nyingi walemavu huchukuliwa kama mzigo au hata laana katika jamii nyingi za Kiafrika. Mwanamke mmoja ambaye amekuwa ni mlemavu katika kaunti ya Nandi kutengwa na familia yake baada ya kuolewa na mume mlemavu ambaye baadaye alifariki. Fatuma Pole alikutana na mwanamke huyo na kutuandalia taarifa kumhusu.
Tekla Cheptanui mwenye umri wa miaka 50 hakuzaliwa katika hali hii. Akiwa na umri wa miaka 5 aliugua ugonjwa wa polio uliolemaza miguu yake. Ikawa mwanzo wa maisha yenye dhiki na changamoto tele, lakini kama isemwavyo kwamba Mungu huwa na mipango yake, Tekla akapendwa na mwanaume mlemavu Samuel Chepkoi aliyemuoa licha ya kuwa hakuwa na uwezo wa kusikia wala kuzungumza.
Alikuwa anaona viwete mbili, wanaona huyu ni kisiwi, huyu ni kiwete, wanaona ni viwete mbili, watafanyia nini hiyo kiwete? Wanasema hata kwa familia yao, sasa hii kiwete hii viwete mbili tutafanyia nini?
Tekla alipata pigo mumewe alipofariki, akaachwa bila namna ya kujikimu maishani. Hata hivyo akapiga moyo konde na kuwalea wanawe wanne.
Mungu alitutendea vyema, tukazaa watoto wazuri smart kama ya wengine.
Kifo cha mumewe ambaye alikuwa mwendani wake mkuu kilimwacha hoi, ikabidi ajifunze kufanya kazi ngumu za nyumbani.
Nilikuwa nachota maji ninaweka kwa kichwa vile niko namna hii, ninaenda kutafuta nini kuni tena hivi tu kama mimi niko namna hii.
Watoto wake walipokwenda shule akawa anafanya kazi katika shamba lake dogo la majani chai, akitumia mapato kidogo kujikimu yeye na familia yake. Maisha ya Tekla yalianza kubadilika pale alipojiunga na kampuni ya wakulima wadogo wa majani chai ya Siret. Tekla alitumia mapato yake kuwasomesha wanawe na pia akaijengea nyumba familia yake. Ni mwanamke ambaye amepitia shida, lakini hivi sasa amejawa na tabasamu anapojitayarisha kuanza maisha mapya katika nyumba hii.
The premium funds that are generated from the sales of tea on premium prices are coming from EPK factories in Nandi are usually remitted to Siret outgrowers, which is usually used in empowering farmers.
Anasema changamoto alizokumbana nazo maishani ndizo zilizompa motisha na ari ya kuendelea mbele, na pia uwezo wa kuikimu familia yake ni mafanikio makuu.
Agizo la tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC la kususia kuwalipa mshahara wao wa mwezi wa Septemba limeleta madhila na mateso mengi miongoni mwa walimu.
Mojawapo ya mbinu ambazo walimu wamekuwa wakizitumia katika kaunti ya Bungoma ni kwamba wengi uendeshaji wa bodaboda ili kukidhi mahitaji ya familia zao. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Bungoma Robert Wanyonyi na maelezo zaidi.
Pikipiki aliyokuwa akitumia mwenda zake Joseph Matara, mwalimu wa shule ya msingi ya Haoya katika kaunti ya Bungoma, mwendeshaji wa bodaboda ambaye safari yake ilikatizwa kikatili na wezi.
Nilipofika nyumbani nikapata kwamba my brother ambaye ni mwalimu alikuwa ameenda shuleni na akatoka shule akakuja nyumbani na ikawa akatoka na pikipiki ambayo it's 1 month old, bado ni mpya. Sasa na kwa sababu ile kiini cha kufanya atoke na pikipiki ilikuwa ni kutafuta lishe.
Mwalimu huyu aliuawa na watu waliodhania kuwa abiria wake ambao hakuwashuku kuwa wauaji waliotoroka na pikipiki yake.
Akaenda akafunga kuja jioni. Sasa vile alikuja jioni, piga simu ananiambia ati panda panda njia sijui na Bongo, tukapanda. Sasa saa 2 hiyo akachukua kijana Emmanuel akaenda. Kufika huko ati anamuamusha ati nisaidie tupeleke hospitali, na wanamwambia hapana, huyu alishakufa kitambo.
Si ajabu kuwaona wengi wa waendeshaji bodaboda magharibi ya Kenya wakiwa walimu, huku wakilazimika kutekeleza shughuli hiyo baada ya saa zao za kazi kutokana na ugumu wa maisha. Kulingana na Bwana Nganga, hatua ya tume ya kuwaajiri walimu TSC kuwanyima walimu mishahara yao ya mwezi Septemba ni baadhi tu ya dalili za matatizo, ila yapo mengine chungu nzima yanayowasibu walimu katika shughuli zao za kila siku.
Kwa sababu TSC haikuwalipa walimu, ndipo mwalimu huyu akachukua jukumu la kutafutia jamii yake. Akachukua pikipiki baada ya kazi ili aende apate lisho kwa mke na wanawe. Bahati mbaya hakurejea, aliuawa akiwa anatafuta kwa niaba ya jamii yake. Juzi mwalimu kule Laikipia amejinyonga. Sasa huyu ni wa pili.
Ni baadhi tu ya visa vya kuhuzunisha vinavyotokana na athari za mgomo wa walimu, huku walimu wengi wakijihusisha na kazi ambazo hawajazoea ili kukimu mahitaji ya familia zao. Leo.
Makala yetu hii leo ya Wako Wapi, mwanahabari mwenza Lofty Matambo amemtafuta mzee Francisca Lekolol ambaye alikuwa amepewa jukumu ya kulibariki na vile vile kuliombea bunge punde tu lilipokuwa likifungua na hata likifungua vikao vyake. Lakini kwa sasa mzee huyu Lekolol yuko wapi na anajishughulisha na nini? Lofty Matambo basi na maelezo zaidi kumhusu.
Hatua alizokuwa akizichukua kwa muda wa miaka 17 mfululizo.
Poge nalikizo huru kanjoyo ng'ananyo ninjo kinya.
Hajakitupa kipawa chake cha kupiga dua. Kijijini ndo kwake Shaibu Francisca Lekolol.
Nimesaliwa 1923 hapa hapa Mara. Mambo mbaya nakuja nasema
Lekolol alihudumu kama mwanajeshi wa Mwingereza enzi za ukoloni kuanzia mwaka 1939 hadi 46.
tulikamata mabusu Italiani tukalete mpaka Eldoret, wanafanya kazi mpaka Limuru, barabara ya Limuru.
Lakini alipostaafu na kuamua kutuliza nafsi yake nyumbani mwaka 1998, serikali ikauona umuhimu wake.
Nikasikia saa 7 ya usiku gari inakuja, ti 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 ti, Lekololo unaitwa unatakiwa Nairobi. Nikashangaa, nikasema la, Francis alifanya makosa nini? Tukaondoka tukaenda town, nikamwambiwa sasa unatakiwa parliament, kwenda kuombea parliament.
Maombi yake ya kwanza yakaridhia.
Lekolol amekuwa akiliombea bunge tangu enzi za Rais Daniel Moi, Mwai Kibaki na hata Uhuru Kenyatta. Mahitaji katika maombi yake akiamini kwamba yamekuwa yakiiweka Kenya katika mshikamano.
Naomba maombi Kenya awe na nguvu, awe na amani, awe watulivu. Mimi hapa najua Msamburu, mimi hapa najua Mturkana, mimi hapa najua Mkikuyu, mimi najua Kenya peke yake, watu ya Kenya. Simba, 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 Simba.
Mzee Lekolol hakuwa akipata mshahara maalum ila marupurupu kidogo ya kati ya shilingi 10,000 na 30,000 ya kuisaidia jamii yake ya jumla waliopatikana kutoka kwa watoto wake wanane. Hata hivyo, Lekolol anaishi na machungu moyoni. Anasema haelewi kisa na sababu ya huduma za dua zake kusitishwa ghafla.
Uhuru naingia nikatolewa na sijui sababu, na nimeombea uhuru basi mimi kukubali nitaendelea, kumbe iko maneno ikatolewa. Hata bado mambiwa umetolewa, hata bado mambiwa kuja na wacho namna hiyo tu.
Akidai kuwa bado ana nguvu za kuendeleza maombi, Lekolol anasema mengi yasiyofaa yanaendelea humu nchini kwa ajili ya ukosefu wa mwongozo mwema. Kwa sasa anaongoza wazee wenzake wa Kisamburu katika mpango wa nyumba 10 wa kuweka usalama, ijapokuwa kwa taifa zima.
Iwe ndani ya serikali Kikuyu 10, wazee 10, Samburu 10, Kalenjin 10, wazee kama sisi.
Mzee Lekolol naye amesalia tajiri wa historia na mchache na maskini wa cha kuionyeshea ulimwengu na Kenya, na huenda hiyo ikasalia kuwa simulizi kwake hadi kitu kifanywe na mtu. Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi?
Katika kituo cha polisi kufuatia kile alichokitaja kama mwanawe huyo kuwa na itikadi kali pamoja na kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Ni kisa ambacho kimeendelea kuibua hisia mseto. Mwanahabari Hussein Mohamed basi amelizamia swala hili kwa kina na kwa sasa basi anatupa taswira kamili.
So I took him to Kilimani Police Station, Children's Desk, and I reported the matter there. And they started investigating him, and that's why he disclosed that he had been recruited to the bad group, the Al-Shabaab, of December, for training in Somalia.
Matamshi ya mama huyu aliyempeleka mwanawe ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 kwa maafisa wa polisi baada ya madai ya yeye kubadili mitindo na kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab inaendelea kuibua hoja tofauti. Kileleshwa mjini Nairobi, eneo la watu wa nafasi ya hali katika jamii, katika mojawapo ya majumba ya kifahari, tunaarifiwa kuwa baadhi yao wanagura kufuatia kile wanachotaja kama kushuku majirani wao kuhusika na masuala ya itikadi kali na ugaidi.
He disclosed that he had been trained to use a firearm, and he said he also knows how to use AK-47. And when I went back home, I checked from his books. He have most of those things in writing. He told them that he had been promised 10 million people and above.
Since we are a community of owners, I'm thinking that there should be a vetting system that before one sells their apartment, maybe information should be brought forward to the managing committee, just so that more information is gotten to know whom are we selling to, who are the new people coming in. And in this particular case, is the person buying the apartment coming in to live, or are they planning to rent it out? Because really, sometimes it's difficult to know.
Psychologists argue that young children cannot be changed, but you can confuse them. And young children cannot be convinced by what they'll get tomorrow, because young children doesn't have tomorrow in how they were created. Young children can only get excited on what they get today. But if we talk about that amount of money that is pegged on, that by itself is very scary for a young child.
Swala ambalo mama huyo alieleza kuwa kijana wake amebadilika. Alitupatia kitabu hiki ambacho anasema alibadilisha jina yake na sasa anaitwa Saidina Mwangi bin Daudi. Vitabu anavyosoma anasema vimemuathiri vibaya kwa masomo yake, hali kadhalika kubadilika katika hulka za kijana wake.
He gave crucial information of the people who trained him, and they have other age mates between 12 up to 16 who are on training as well.
Hata hivyo, kinaya ni kuwa eneo hilo ni dakika chache kutoka kituo cha polisi cha Kileleshwa. Hivyo basi tukaamua kuandamana na maafisa wa polisi katika nyumba hiyo ili kujaribu kubaini kitovu cha swala zima. Ndani ya nyumba alikuwa ni mfanyakazi na msichana mmoja pamoja na barobaro mmoja. Mwenye nyumba hakuwepo. Hata hivyo, maafisa wa polisi hawakuweza kuangazia kwa kina nyumba hiyo kwani hawakuwa na idhibati maalum.
It is surprising, but I see it as a natural progression in terms of it could be a tactic of people who want to perpetuate terror going into zones which were previously not thought of.
Jinamizi la ugaidi limeonekana kuwaandama wa Kenya tangu jeshi la Kenya kuingia Somalia kukabiliana na wapiganaji wa Al-Shabaab. Hata hivyo, kufuatia ripoti ya serikali ya Kenya na SUPKEM pamoja na ushirikiano wa shirika la IOM inasema kuwa zaidi ya vijana 700 wamerejea kutoka Somalia, lakini asilimia 29 ya wanaorejea huwa wamekatwa mkono, hawa wakiwa ni vijana. Swala kuu, washikadau wanasema huku mawimbi ya kigaidi yakionekana kuwazamisha wengi katika bahari hii, serikali ya Kenya haina budi kupatiliza udongo ungali maji. Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi sina la ziada, bali nahitimisha taarifa za KTN Leo Wikendi. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa ya Kimaulana, papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo. Kutoka kwangu basi Ahmed Darwesh, na kutakia usiku mtulivu. Kwa heri.